Lakini tuna watu wamesafiri kutoka Ludewa wakasema tunataka tuje tuwapongeze hawa watu ambao tumesikia wanahitimu. Lakini watu hawa si watu wa kawaida. Katika ripoti ya mkuu wa chuo uliosikia, katika makanisa yale ambayo tuliyafikia kwa umisheni mwezi wa 6, mojawapo ni kanisa hili wanaotoka watu hawa kule Ludewa, ambako lilitiwa nguvu na sasa linasonga mbele, na ushahidi umekuja kwamba ipo kwaya na mtumishi wa Mungu kutoka kule Ludewa ameambatana nao. Nataka niwalete kwako, watupe wimbo mmoja, watubariki, na baada ya hapo tu tutakuwa na dakika zisizozidi 15, shughuli yetu itakuwa imeisha. Karibu kwaya kutoka kule Ludewa kwa ajili ya kutuletea wimbo mmoja tunapokwenda kuhitimisha, na Mungu awabariki sana. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu wakati wanakuja mahali hapa. Hawa ni ushahidi wa kazi iliyofanyika mwezi wa 6, kwamba kazi ile imekwenda kuimarisha huduma kule Ludewa. Karibu sana.
Nchi ijapobadilika, ijapotetemeka milima iliyomo moyoni mwa bahari, Mungu yuko upande wetu, wajinuao wote vibaya. Nchi ijapobadilika, ijapotetemeka milima iliyomo moyoni mwa bahari, Mungu yuko upande wetu, wajinuao wote vibaya. Watashangaa, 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 watashangaa. Mungu akikutendea, Yu pamoja nasi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Yeye ndiye kimbilio. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Yeye ndiye mponyaji. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Katika majaribu yako, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Yeye atatushindia. Yeye ndiyo ngome yetu. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Kwake tuna ushindi mwingi. Nchi ijapobadilika, ijapotetemeka milima iliyomo moyoni mwa bahari, Mungu yuko upande wetu. Wajinu wote vibaya, nchi ijapobadilika, ijapotetemeka milima iliyomo moyoni mwa bahari, Mungu yuko upande wetu. Wajinu wote vibaya.
Na mtazamaji wetu wa NYTV, nyuma yangu ipo kwaya kama jinsi ambavyo unaiona, na mbele yangu yuko mchungaji Moses Kabojoka. Hii ni kwaya ambayo iko pamoja nayo kule Ludewa. Bwana asifiwe mchungaji.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amen. Hii kwaya inatoka Ludewa Njombe, ndiko tunakotoka.
Na mmekuja hapa kwa ajili gani?
Tumekuja hapa kwa ajili ya mahafali ya chuo cha Biblia Central Bible College. Ni kweli hii ni kwaya, ndio kwaya ya kanisa, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Ludewa Harvest Choir. Kwa kweli Mungu amewatumia kwa viwango ambavyo vinatia moyo na vinafurahisha. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao, na ukweli jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu haya mambo sisi kwetu ni muujiza pia. Hata kufika hapa tulipo tunamshangaa Mungu na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya mema yake yote aliyofanya.
Nikupongeze sana. Nimesikia mchungaji Jonas Mkoba akiwapongeza kwa jinsi ambavyo umejitoa kwa gharama zako wewe mwenyewe kuhakikisha na waimbaji au kwaya yako unaisafirisha mpaka inafika hapa Dodoma. Yeye alivyoongea vile umejisikiaje?
Kwa kweli imetutia moyo sisi, kwa sababu ni jambo ambalo tukulitarajia na limetutia moyo sana kwamba tuendelee kumtumikia Mungu zaidi, kwa sababu kila mtu anazungumzia hilo jambo kwamba kwaya imeimba vizuri na imeperform vizuri, na sisi kwa kweli ndio kwa mara ya kwanza ndio tunatokeza hadharani kwa namna hii. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa kipekee kwa jinsi alivyotufanyia.
Naona kwaya ina watu wachache au kuna wengine ambao wamebaki nani kule Ludewa?
Ni kweli kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa amekaa, kwa sababu pia swala nauli kutoka Ludewa mpaka Hapa Dodoma sio jambo jepesi. Kwa hiyo kutokana na mazingira mengine ilibidi wengine wabaki, lakini wapo wengine ambao kwenye kwaya wapo waimbaji wengine.
Na mtazamaji wetu, kama jinsi ambavyo mchungaji ameweza kueleza ya kwamba hii ni kwaya kutoka Ludewa, na mchungaji ameweza kugharamikia yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba hii kwaya inafika kujumuika pamoja na wale wahitimu ambao wamemaliza shahada zao katika kituo cha CBC, ikiwa ni mahafali ya 39. Endelea kuitazama NYTV. Mungu awabariki.